Waliwasili asubuhi na mapema katika afisi kuu za chama cha mawakili hapa jijini Nairobi katika safari ya kutafuta haki, na punde wakafanya maombi kabla ya kuwasilisha ombi lao kwa chama hicho.
Tuno ngwechi ololo morua tuno nolmar.
Safari yenyewe ikimshirikisha mbuzi huyu ambaye wanadai ana kilio baada ya kuathiriwa na mmea wa Mathenge uliopandwa na serikali. Kulingana na wazee hawa, masaibu yao yalianza pindi tu waliposhinda kesi mwaka 2007 ambapo walikuwa wameishtaki serikali kwa kupanda mimea hiyo kwa jina Mathenge waliodai ilikuwa na miba yenye sumu. Wanadai wamekata tamaa na wakili aliyekuwa akiwakilisha, wakidai ameshindwa kuwatetea ipasavyo, na sasa wanakitaka chama cha LSK kumlazimisha kuwapa stakabadhi ya kesi ili watafute wakili mwingine.
Amekataa kutupea hakikisho ya ukweli ya kotini ya tangu 2006. Kwa hivyo sisi tunataka lawyer mwingine.
Serikali ilikuwa imepanda mimea hiyo katika eneo la Baringo kama njia ya kupunguza ukame, kando na kuwapa wenyeji njia ya kupata kuni. Hata hivyo, mimea hiyo imegeuka kuwa donda ndugu ambalo sasa wenyeji wanataka haki itendeke.
Mbuzi hajapata haki yake. Mbuzi aliumia na hajapata haki. Binadamu ameumia na hajapata haki. Kwa hivyo ile hadi ambayo tulipewa na serikali na kotini hatujapata na hatujui yako wapi.
Victor Kenani, Citizen Nipashe.